Hope Channel Tanzania tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya njema ya kukutana nawe hapa mtazamaji katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na mimi ni Spora Mseli Mulontalima, pamoja nami niko naye mchungaji Ezekia Chaboma ambaye tumekuwa naye toka kipindi kilichopita akituelezea uzoefu aliopitia katika changamoto aliyoipata. Na hivi sasa tutaendelea tena katika sehemu hii ya pili. Hivyo basi nikualike ujumuike pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pasta, karibu tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Naam. Basi kabla ya kuanza kipindi chetu cha leo, ni kualike utufungulie kipindi kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu ushiye mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa nafasi hii ambapo tuko katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunapotoa shuhuda hizi, zitubariki na zitusogeze karibu na kiti chako cha rehema. Tusaidie na kila anayesikia iweze kubariki maisha yake na kutuandaa kuokolewa.
Amen.
Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Amina. Pasta, kipindi kilichopita tulikuwa tumefikia mahali, tumeishia ndio kwanza wewe umefikishwa airport. Na kitu cha ajabu mkiwa pale tunaona ulikuja kwanza na ndege ya rais, na tunaona rais yeye mwenyewe ndio anaagiza kwamba iletwe ambulance, gari maalum kwa ajili ya kukuchukua na kukupeleka hospitali. Pengine baada ya pale ilikuwaje? Ilifanikiwa kuja hiyo ambulance au ni nini kiliendelea?
Ambulance ilikuja pale pale. Nikaingizwa kwenye ambulance, tukaanza kuondoka. Kwa kweli ambulance ilikuwa inatakiwa itupeleke Muhimbili, na kwa kuwa kanisa lilikuwa limeorganize kwenda kwenye private, hospitali ya private, basi yule dereva wa ambulance akasema kwa sababu ya mazingira yangu ya kazi siwezi kwenda nje ya Dar es Salaam, maana ilikuwa inatakiwa kuja huku Kibaha. Basi wakakubaliana kwamba basi atatufikisha Temeke, pale Temeke tutachukua gari ingine.
Okay.
Kwa ile ambulance katufikisha pale kanisani Temeke, na wale jamaa wakawa wanakuja nyuma na ile gari iliyokuwa imeandaliwa kunichukua. Basi tukaunganisha ile safari mpaka kwa Dr. Baki
Hapo sasa Kibaha.
hapo Kibaha. Basi tukashukuru Mungu tukafika pale, yule daktari akahangaika ile usiku kujaribu kuokoa ule mkono, maana damu ilikuwa imeisha nyingi.
Ulikuwa bado unaendelea kutoa damu
Kwa ilikuwa inaendelea kutoka, lakini ni kama nilikuwa nimeishiwa sana damu.
wewe mwenyewe mwilini?
Kwa hiyo damu ilikuwa imeisha, na ule usiku alipata kama pint moja ya damu ikawekwa ule usiku. Asubuhi akaamka, nikapelekwa theater. Akajaribu kuuliza, bahati nzuri mwenyekiti wangu wa conference, wa field, ambaye naye pia sasa ni marehemu Pastor Mlwambo, akawa amempigia simu mtu mmoja ambaye naye tena ni marehemu, amefariki mwaka huu tu mapema, anaitwa Pongolela. Pongolela alifanya mbaraka mkubwa sana katika familia yetu. Mzee Pongolela akawa amepata taarifa asubuhi, wakati tu nimeingia theater, na yeye akawa amefika.
Huyo mzee alikuwa anaishi maeneo ya hapo.
Alikuwa anaishi maili moja hapo. Alikuwa anaishi maili moja, japokuwa sasa hivi yuko eneo la Mwendapole, anasali kanisa la Mkuza.
Pengine nikikurejesha, ni familia yake iko pale.
Lakini ni familia yake, maana yeye ameshafariki. Ndio, ndio.
Nikikurejesha nyuma kidogo, wakati huo wewe sasa hizo process zote zinaendelea huku, vipi kuhusu sasa familia yako hasa mke? Yeye alikuwa umewasiliana naye kwa chochote au yaani
Nitakueleza kidogo, nitakueleza kidogo. Hiyo nayo ni hadithi ndefu kidogo. Okay, hiyo nitaieleza. Nilipofika pale, yule Pongolela alipokuja, akawa hawezi kuingia kule ndani theater room.
Huko kwenye chumba cha upasuaji.
Basi wakati sasa nimeshapigwa usingizi, sielewi kinachoendelea, akawa kwa maelezo ambayo Pongolela aliniambia, akawa ametoka nje kidogo, akasema jamani, hakuna ndugu wa mchungaji Chaboma hapa, wako wapi? Akasimama akasema, Mnatakiwa mlete chupa 4 za damu.
Mhm.
Napotoka tu theater zije chupa 4 za damu. Basi walihangaika pale, sijui alitumia njia gani, zikapatikana.
Mm. Mm.
Zilipofika pale, nilitoka theater nikawekewa damu.
Mhm. Mm.
Chupa 4 za damu.
Za damu. Nyingi sana.
Ndio kusurvive mpaka leo.
Mm. Mm.
Basi baada ya hatua hiyo nikaendelea vizuri, lakini kesho yake baada ya hapo ikaonekana tena mkono ule kuokoa ili upone haikuwa rahisi.
Mm. Mm. Ulikuwa umeumia sana. Mm.
Ulikuwa hauna mawasiliano tena.
Mm. Yaani ukitafuta mawasiliano ya huku na huku.
Damu haiwezi tena kuja huku.
Mhm.
Ilikuwa siku ya Alhamisi.
Mhm.
Kumbuka ajali imetokea Jumatatu.
Mhm.
Jumanne nimesafirishwa, nimeshinda pale Jumatano.
Mm.
Alhamisi
Misi. Mm.
ikaonekana hakuna namna, ikabidi asubuhi alivyokuja, hata mimi nikawa nasikia kama mkono unatoa harufu fulani hivi.
Mm.
Na yeye akaingia pale akasema, mchungaji, itabidi tufanye maamuzi tofauti.
Mhm.
Ukubali kwa ajili ya kuokoa maisha.
Mm.
Nikasema, daktari, fanya utakavyoona.
Mhm.
Basi alifanya maamuzi yale, lakini nadhani hakuwa ameyafurahia.
Mm.
Basi ilipofika saa nikapelekwa tena theater.
Mhm.
Nilishinda siku moja tu.
Wakati huo ulivyokuwa umeenda kwenye huo upasuaji wa mwanzo ulikuwa una kwenye huo huo mkono au ulikuwa ni kwenye mguu sasa?
Huo mkono walikuwa wanajaribu kurudisha yale mawasiliano, maana damu ilikuwa hamna.
Ehe.
Sasa kumbe nadhani mwili ulikuwa hauna damu kwa muda mrefu, kwa nadhani mawasiliano yale hayakuwa mazuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo siku ya Alhamisi ikabidi maamuzi ya kufanya amputation, kuukata mkono.
Mhm. Mm.
Basi wakaukata mkono. Na mimi alivyoniambia nilijua kwamba huenda huu mkono unaenda kufanya nini?
Kukaa
Kukatwa. Nilipozinduka nikiangalia huku naona mkono haupo.
mkono haupo.
Basi yani ilisumbua kidogo, lakini nililielewa.
Mm. Mm.
Hata baadhi ya watu waliozoea kuniona nikiwa na mikono yote miwili, wengine walikuwa wanakosa ujasiri wa kuniona.
Mm.
Lakini inabidi walazimike kukubali.
Mm. Mm.
Kitu nashukuru naendelea vizuri.
Mm.
Labda umeeleza habari ya familia.
Mhm.
Baada ya kumaliza ule mkutano pale Morogoro, mke wangu alienda nyumbani. Tulikuwa wote kwenye mkutano.
Mlikuwa wote?
Tulikuwa wote.
Ehe.
Yeye akaenda nyumbani. Nyumbani kwetu ni Njombe. Kwa hiyo hakutaka kurudi Kigoma.
Aha. Kigoma.
Akasema siwezi kufika Morogoro nisiende kuwasalimia nyumbani. Japo sikufurahi sana, nilitamani turudi wote.
Mhm. Mm.
Lakini alisisitiza lazima niende nyumbani.
Kwamba lazima niende nyumbani. Mm.
Kwani nyumbani alifika akatulia. Alipofika tu vyombo vya habari vinatangaza ajali imetokea, watu wamekufa na hivi na hivi. Yaani ile anafika nyumbani anashangaa vyombo vya habari. Kwa hiyo hata hakufurahia kwenda. Ilifika tu akalala usiku mmoja na kugeuza. Anakuja Dodoma na tena waliambiwa kuna mchungaji mmoja amefariki. Akajua hoho atakuwa ni yeye.
Atakuwa ni huyo. Mm.
Lakini baadaye akaonekana kama ni yule yule wamemkimbiza Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wakati huo sasa hakuna mawasiliano yoyote ya simu.
Basi ikabidi simu za mkononi zilikuwa hamna.
Ati.
Yaani mawasiliano ilikuwa tu aidha utafute mtu mwenye landline na yenyewe tena kule unakopiga lazima wale kule wakapeleke ujumbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na shida.
Kwa hiyo anajaribu kukisia tu sasa.
Kulikuwa na watu wachache sana ndio simu zilikuwa zinaanza, na sisi ndio tulianza kuwa na simu zile Siemens, ndio tulianza kutumia hizo simu za Siemens.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hakukuwa na simu. Hakukuwa na simu, lakini basi kabidi watoke pale. Kulikuwa na gari lilikuwa limepeleka watu kwenda kuona majeruhi wao kutoka Dar es Salaam, Costa.
Mm. Majeruhi, okay. Mm. Mhm.
Bahati nzuri ikawa inageuza, ndio wakapanda gari humo.
Mhm. Kuja sasa Dar es Salaam kufuatilia.
Wakafika Kibaha.
Mhm.
Walifika Kibaha Jumatano. Umeona?
Mm.
Na asubuhi mimi nafanyiwa amputation ya mkono siku ya Alhamisi. Kwa hiyo ilibidi sasa yule daktari awaite kwanza.
Aongee nao.
Wakati huo wameshakata mkono kila kitu, akasema sasa nimewaita.
Mm. Mhm.
Alikuja kakaangu na mke wangu.
Mhm.
Akasema kama kuna kulia lieni sasa hivi.
Unaona. Mhm.
Msianze kulia mbele ya mgonjwa atakapozinduka. Kwa hiyo ikabidi walie kwanza. Sijui waliliaje, mimi sikuwaona. Basi ikabidi wakubali, basi ikabidi wajitahidi nikizinduka wasishtuke, maana wakishtuka mimi naweza nikazidiwa zaidi.
Mhm. Mhm. Wasishtuke. Mm. Eh, maana hata wewe pia hapo kuna kushtuka bado wewe mwenyewe.
Maana kuna
Mm.
kwa sababu kuna mtu mmoja alikuja kuniona pale, bahati mbaya akalia.
Ule usiku daktari alipata shida, pressure, homa, nini zilizidi.
Ehe. Zilizidi wewe kwako sasa.
Maana nikaanza, mbona huyu amelia sasa, inaonekana na hali mbaya nini? Kwa hiyo ila mshukuru Mungu niliendelea vizuri.
Eh, ehe. Mm.
Kwa hiyo familia baadaye, baada ya kukaa muda fulani hivi, tunaishukuru familia ya mzee Pongolela ambaye sasa kwa kweli ni marehemu, lakini familia yangu aliishi kwake, kakangu aliishi kwake mpaka nimeruhusiwa.
Mm. Mm. Maana ulikaa muda gani hapo hospitali, Pastor?
Kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja ukiwa unauguza sasa kida cha ukatwa mkono.
Kidonda cha ukatwa mkono.
Vipi kwenye mguu ambao ulikuwa umevunjika?
Huo niliambiwa nilale, maana ilikuwa ni sehemu ya juu, nilale wiki mbili.
Mhm. Mhm.
Yaani bila kuinuka inuka, bila kudisturb wala kuchuchumaa au kufanya nini.
Mhm. Mm.
Unalala tu straight.
Kwa hiyo haukuwekwa chuma wala hakuwekwa POP chochote?
Yaani hiyo tiba yake ilikuwa ni kuutuliza. Ulipata fracture fulani, kuna kajitu fulani kamekaa kama nusu mwezi hivi, kalikatika juu na chini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu ya ile stretch nilipokuwa nimebanwa na yale mabati.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa basi tunashukuru Mungu tukaendelea hivyo, na kwa kweli nikapata nguvu.
Mm. Baada ya mwezi huo mmoja ukaruhusiwa kutoka, na ulivyoruhusiwa kutoka sasa hapo uliendelea kubaki hapo Kibaha au ilikulazimu sasa urudi Kigoma?
Nikaruhusiwa, nilienda nyumbani Njombe, nilienda nyumbani nikapumzika kidogo pale nyumbani, ndipo baadaye nikawa nimeenda kazini.
Mhm. Mhm. Umerejea kazini baada ya muda gani?
Sio muda mrefu nyumbani, hata nadhani hata sikukaa zaidi ya wiki, kwa sababu uwezo wa kutembea nilikuwa nao.
Mhm. Mhm. Ina maana baada ya hizo wiki 2 huo mguu ulioambiwa, maana ni tunafikiria kwamba hizo ule muda ambao uliokuwa umekaa hospitali unauguza kupona cha mkono, maanake na mguu ulikuwa unaendelea kupona hapo kwa hapo.
Hizo wiki mbili nilikuwa na uwezo sasa. Kidonda. Kwa ule mwezi mmoja kwa mguu ulitosha japo nilikuwa sina uwezo wa kufanya vitu kwa wepesi, kutembea haraka haraka, kufanya nini, kwa sababu kulikuwa na uzito fulani.
Ukanyanyuka vizuri? Mhm. Mm.
Miguu ilikuwa na matatizo, ngozi yote iliota humu mpya kabisa humu.
Kwa sababu ulikuwa umechumika, umechubika.
Miguu yote miwili ilikuwa mieusi, hii ngozi yote ilichubuka, ikaota mpya.
Mm.
Sasa hivi nina ngozi ambayo nikiumia kidogo hivi inachukua muda mrefu sana kidonda kupona, kwa sababu ni kama ngozi yenyewe ni laini kuliko iliyokuwepo.
Mm. Mhm. Mm. Kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa ni uliumia sana kwa nguo.
Ngozi yote ni kama ilitoka hii sehemu ya mguu, miguu yote miwili.
Miguu yote miwili.
Kwa hiyo sijajua hiyo Mungu alivyoumba mwili huu unavyojiumba, lakini kwa sasa ngozi yangu iko vizuri tu, ina makovu makovu tu, lakini
Mm. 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 Mhm. Lakini imerejea kwenye hali ya kawaida.
iko vizuri.
Mhm.
Yeah.
Unajua tunaendelea kuona hata hivyo mkono wa Mungu ambavyo umekushikilia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja mguu kuvunjika na bado kuweza kutembea wala hukutembelea hata magongo.
Hapana.
Na
Na magongo ingekuwa ngumu, natembeleaje? Labda ulishika upande mmoja.
lile kwa sababu sasa huku tena una maana wanasema kutolewa kiungo pia ni kitu ambacho tena unaanza tu kupona kuanzia kichwani.
Akili, saikolojia, nini, vitu vingi.
Mhm. Maana kila wakati ulikuwa unajikuta labda unataka ufanye vitu.
Kuna changamoto nyingi hapo ambazo basi na zenyewe tunamshukuru Mungu.
Mm, mm. Mm.
Zile hisia za mkono, mara ya kwanza nilikuwa napata shida sana, japo bado hazijaisha mpaka leo.
Mm. Mhm.
Imagine tangu 2002 mpaka leo.
Bado hazijaisha.
Yaani kuna saa hasa mwanzoni, sasa hivi kuna saa kuna kitu kinadondoka upande wako wa kushoto.
Mm. Mhm. Mm. Akili inakwambia okota upande
Daka haraka. Kwa hiyo unajikuta unanyosha mkono ambao haupo. Maumivu unayopata hapo ni makubwa sana. Au wakati fulani hivi unataka kufanya jambo fulani, ulizoea kufanya kwa mikono mingapi?
Huku moyoni sasa.
Miwili.
Miwili.
Hiyo hali nilikuwa naikuta sana mwanzoni.
Mm.
Lakini baadaye unagundua kumbe huna mkono mwingine. Kwa hiyo tayari kuna maumivu fulani, ni kama hisia zinakwenda kwenye mkono ambao haupo.
Una. Mm. Mm.
Maana unasikia mkono upo, vidole vipo, kila kitu unavisikia, vyote vipo.
Mm. Mhm.
Ila sasa ukitaka ufanye kitu haviwezi.
Ndio haviwezi.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana, lakini namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mm. Amina.
Yeah.
Basi tuende kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutakuwa na sehemu nyingine ambayo inaendelea kutuimarisha zaidi.
Amina.
Tunaenda kwa mapumziko mafupi, mtazamaji, tafadhali usiondoke kando ya runinga yako na tutarejea kwako hivi punde.
Rejea mtazamaji katika sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, leo niko naye Mchungaji Ezekia Chaboma. Ametuelezea uzoefu wake kwa namna ambayo sio nyepesi. Mungu amempigania mpaka hapa sasa. Pasta, tunaangalia sasa maisha yako baada ya changamoto hii. Wewe ni mchungaji, huduma zako za kichungaji ziko pale pale, naendelea. Unajua kuna watu wanahitaji kufungishwa ndoa, kuna watu wanahitaji kubatizwa, huduma za mazishi na huduma nyingine nyingi za kichungaji. Lakini pia sio hivyo tu, ikiwa mtu ulikuwa na majukumu yako, hata ukiwa hapo nyumbani siku nyingine unataka usaidie mambo, ukwetue kwetue ufanye nini, hayo yote yanawezekana na yanaendaje kwa sasa?
Ya, namshukuru Mungu. Hapa ndipo tunauona mkono wa Bwana. Ya, mwanzoni nilisumbuka sana. Nilipata shida hata kufunga vishikizo vya shati. Nilikuwa nashangaa, nilikuwa naweza kufunga kwa mikono miwili, sasa inabidi nifanye kwa mkono mmoja.
Mmoja.
Nilikuwa nahangaika kufunga tai yangu.
Tai.
Nilikuwa nafanya kwa mikono miwili. Nimemfundisha mke wangu hajaweza mpaka leo.
Mpaka leo hajaweza kufunga tai.
Ana uwezo wa kufuma vitambaa, kufanya, lakini kufunga tai imekuwa shida.
Imeshindikana.
Lakini nimejifunza, nina uwezo wa kufunga tai mwenyewe. Kwa hiyo naweza nikatumia mguu wangu hapa na mdomo, incha moja ya tai, nikafunga tai vizuri tu na nikaiva. Tai zangu zote nafunga mwenyewe. Moja ya vitu ambavyo vilinisumbua, je, nitaweza kutumia kompyuta yangu? Ninakuta natumia kompyuta vizuri kabisa.
Vizuri.
Nikiwa hospitali pale, moja ya vitu ambavyo vilinisumbua, mimi ni mchungaji, nimewekewa mikono, ninabatiza. Kufungisha ndoa haina shida, ni vitu vinaeleweka, ni kufanya tu. Lakini kubatiza lazima, sisi Waadventista wa Sabato tunabatiza kwa kuzamisha ndani ya maji. Mama mmoja alikuwa anakuja kunitembelea hospitali. Kaniambia, mchungaji wewe unafikiri utashindwa nini katika maisha? Nikamweleza mimi nafikiri kubatiza kutanisumbua. Akasema, Wasabato nyinyi si mnabatiza kwa kuzamisha? Weka mkono wako kwenye kichwa, mwambie mtu ashuke, amebatizwa. Nikasema sasa hivi nikifanya hivyo ndio nimebatiza au amejibatiza?
Maana ukaona kama vile nitakuwa sijatimiza ile ya kumzamisha.
Nikaenda kwenye makambi Mpanda. Kule Katavi, kambi la Mpanda. Nikiwa pale ndio nilibatiza mwaka 2004 kwa mara ya kwanza baada ya kupata ajali.
Baada ya kupata ajali.
Nikaambiwa kuna watu 22 wa kubatizwa hapa.
Na ni wengi.
Sasa nikaambia wewe andae tu, maana hakukuwa na mchungaji mwingine anaweza kufanya huduma hiyo isipokuwa mimi. Mwaka 2004. Basi yule pastor kawaandaa vizuri wa mtaa pale, na mimi nilikuwa sijui nafanyaje. Walipokuja pale, mama mmoja akaja, alikuwa mnene.
Ukifika hapo hapo nitajua.
Namkumbuka sana yule mama. Akasema huyu naye nitambatizaje? Nilipomshika mkono wake wa kulia, yeye akanishika kwa mkono wake wa kushoto. Akili kaniambia hii ndio njia nitakayotumia kubatiza. Kwa hiyo nikimshika mkono wake wa kulia na yeye ananishika kwa mkono wake wa kushoto hapa kwenye mkunjo, na ule mkono wake wa kulia anaweka sehemu ya pua na mdomo.
Hivi hapa.
Kwa hiyo mimi namzamisha kwenye maji, namrudisha.
Ananyanyuka.
Kwa hiyo ndio njia ambayo naitumia mpaka leo kubatiza. Na mtu akiwa kwenye maji ni mwepesi. Yule mama nilimbatiza.
Na wala hukupoteza balance kwamba ni hapa utayumba yumba.
Ndio kama ile nasema huo ndio mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana kwa kweli.
Maana kuna nguvu zingine ni kama vile unakuta tu unazo.
Sio za kawaida.
Na kambi moja nilikwenda kule Sumbawanga, kuna kambi moja inaitwa Tamasenga. Ndio nilibatiza watu wengi kwa mara moja, watu 65.
Kwa staili hiyo hiyo.
Kwa mtindo huo huo mwaka 2006 nilibatiza watu 65 maji ya baridi kwa mara moja.
Kwa mkupuo.
Na sikupata shida yoyote. Mara ya kwanza mkono ulikuwa unauma, lakini kadri nilivyoendelea mkono ulizoea.
Kama unamenyea.
Hata gari naendesha. Gari nilikuwa nimejifunza driving hata kabla ya ajali. Nikaja kukutana na mwalimu wangu baada ya kupata ajali. Nikamweleza, akashangaa sana, akasema lakini wewe unaweza ukaendesha automatic. Gari za automatic, japo nijifunzia manual. Lakini nilipokuja kujaribu nikakuta inawezekana. Kwa hiyo gari naendesha. Mara ya kwanza nikiendesha mwendo mrefu mkono ulikuwa kama unachoka hivi.
Kwa sababu ni mmoja, umeshazoea.
Lakini sasa hivi natoka Morogoro naenda Mbeya, natoka Morogoro naenda Njombe nyumbani, natoka nakuja Dar es Salaam, nakuja Dar es Salaam.
Kwa kuendesha na gari. Kwenye kona zile za Kitonga zote upo. Maana umezungumza hivyo nikawaza ile kukata kona inavyokuwa inahitaji sapoti ya mikono miwili.
Napita tu vizuri. Unatumia tu mkono mmoja tu. Na nafanya bila shida yote. Naenda Dodoma, nilienda Mtwara. Nilienda Mtwara mwaka 2018, 17, 18, nilikuwa peke yangu.
Kwa kuendesha mwenyewe.
Sikuwa na mtu mpaka Mtwara na nikarudi.
Kwa kweli ni mkono wa Bwana.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Labda kitu ambacho kwa kweli nimekuwa nikitafakari sana juu ya maisha yangu, nikagundua kitu kimoja.
Amina.
Wako watu wengi sana walionihudumia. Mojawapo ni Dr. Baki. Alishafariki. Alifanya kazi kubwa sana kuokoa maisha yangu. Yule mwenyeji wetu aliyetutunza pale Kibaha amefariki tu mwaka huu. Nimekuwa nikitafakari sana, nimemfanyia Mungu nini? Amefariki? Amefariki mwaka huu. Mwenyekiti wangu kiongozi aliyetoa taarifa kwa ajili ya kumwandaa huyu mtu anisaidie haraka haraka kuokoa maisha yangu, aliyekuwepo wakati huo, Mchungaji Edward Mulwambo, naye alishafariki. Yule sekretari aliyehangaika kutafuta watu waniokoe pale, na akahangaika kuhakikisha kwamba napanda kwenye kile kiberenge na waishwa hospitali, amefariki.
Kuhakikisha watu wakuokoe kule. Kiberenge ukawai.
Siku za hivi karibuni nilipata taarifa, hata nimekosa muda wa kwenda hata kuwahani wale watoto wake. Ninapotafakari hapo ndipo nagundua kwamba bado Mungu ana makusudi fulani na maisha ya mtu. Lakini pia kama haitoshi, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ambaye kwa sasa naye ni marehemu, amelala usingizi wa mauti, aliyeruhusu nipande kwenye ile ndege niwaishwe hospitali ili nipate huduma.
Amelala. Ili upate huduma.
Leo hatunaye. Lakini kwa nini mimi nipo mpaka leo? Nadhani Mungu ana makusudi fulani katika maisha yetu. Kwa hiyo huwa nikiyatafakari hayo ndipo nagundua kwamba na kwa nini Mungu aliruhusu mke wangu ang'ang'anie kwenda nyumbani?
Makubwa. Maana unajaribu kuwaza mambo mengi.
Ang'ang'anie kwenda nyumbani. Kwa nini ang'ang'anie kwenda nyumbani? Na kwa kweli kwa kwenda kwake, hata kama alisumbuka nyumbani hakukuwa na furaha yoyote, maana alipofika tu taarifa za ajali zinatokea na kurudi na hivi. Huenda Mungu aliruhusu yeye awepo, yeye awe msaada kwangu.
Ili awe msaada.
Na kwa kweli ni msaada.
Amina. Amina Pasta, kwa kweli tunaona ambavyo Mungu amekupigania kwa kiasi kikubwa sana.
Ni msaada mkubwa. Yeah.
Sana, yani kiubinadamu kwa haraka haraka, kwa mioyo yetu ya kibinadamu tunajiuliza kwamba nimempa nini Mungu? Yupo mtazamaji hivi sasa ametusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Inawezekana ana changamoto. Changamoto zetu zinatofautiana, Pastor. Mwingine amelala hapo hajiwezi na ndo amekata tamaa kabisa. Mwingine alipata ajali kama hivyo na wewe labda mguu wake leo hii haupo, lakini kutokuwepo kwa ule mguu kumemkatisha tamaa ya kurudi nyuma na kutoendelea na maisha yake ya kawaida. Lakini wengine wanapitia tu changamoto za kiuchumi mbalimbali, wamekata tamaa kwa namna ya pekee. Na neno gani la kumtia moyo wakati?
Kiukweli hata mimi nilitiwa moyo. Labda nitoe tu kama mfano kidogo. Wakati nimepata ajali, kuna mchungaji mmoja anaitwa Elias Kasika. Alikuwa Zimbabwe masomoni. Zamani tulikuwa tunaandikiwa zile kadi za pole. Akanitumia kadi nikaipata. Akasema, mchungaji, nilikuwa naye kwenye idara ya vijana. Akasema, mchungaji, tumesikia kwamba umepata ajali na mkono wako mmoja haupo, tena ni wa kushoto. Na Mungu amekubakishia mkono wa kuume. Tunakutia moyo, usikate tamaa. Kwa kuwa amekubakishia mkono wa kuume, tenda kiume.
Akakutia moyo kwa kweli.
Maneno yale yalinitia moyo sana. Na mimi nasema hivi, inawezekana mtu ana changamoto fulani katika maisha. Usikate nini?
Tamaa.
Tamaa. Mungu yupo.
Amina.
Kwamba una hali ngumu, huwezi kutembea au kufanya chochote kile, Mungu ana makusudi. Mtegemee tu yeye, atakupa ushindi. Kwa hiyo usikate tamaa popote, endelea kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanye nini?
Yatimizwe.
Yatimizwe. Lakini ninajua kitu kimoja, pamoja na changamoto zozote zile, bado Mungu ana uwezo wa kukutumia katika udhaifu ulionao.
Amina.
Kuna pasta mmoja ambaye anaitwa Mchungaji Muhando, alikuja kuhubiri akasema kwamba pastor, you are a walking miracle. Wewe ni muujiza unaofanya nini?
Unaotembea.
Unaotembea. Hata wewe unaweza ukawa ukajikatia tamaa, lakini unaweza ukawa ni muujiza unaofanya nini?
Unaotembea.
Unaotembea. Mungu akakutumia kwa utukufu wake hata katika udhaifu ulionao.
Amina.
Asante.
Tupe fungu ambalo limekuwa ni sehemu ya mafungu ya kukutia shime katika utumishi.
Ni nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nguvu.
Haya mambo hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa msaada wa Mungu peke yake.
Amina.
Amin.
Amina. Mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza hivyo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Tumekuwa na kipindi kizuri kuanzia juma lililopita na juma hili. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya makuu aliyoyatenda kwa mchungaji. Yuko nasi hapa, tunaona vile ambavyo mkono wa Bwana umefanya makuu katika maisha yake. Tunafika mwisho hivyo, na basi Pastor, tufumbe macho tuombe pamoja na msikilizaji, lakini mtazamaji kushiriki furaha hii tulionayo kwa ajili yako wakati huu. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana. Umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza kipindi hiki. Tumeyasikia mambo mengi ambayo mtumishi wako ameyazungumza. Katika ubinadamu wetu tunaweza kuona ilivyokuwa hatari kubwa. Lakini kwa kuwa hakuna linalokushinda, basi tunakushukuru kwa kuwa ulitenda kwa ajili yake.
Amina.
Tunaendelea kumkabidhi mikononi mwako. Anapoendelea na utumishi katika kanisa lako, tunakuomba uendelee kumuimarisha. Endelea kumpa afya njema, lakini kupitia yeye tukaendelea kukuona wewe unavyotenda kazi katika maisha yetu ya kila siku.
Amen.
Tusaidie katika maisha haya ya hapa duniani, lakini pia tuandae katika safari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Tunaamini kwamba mwisho wa kipindi hiki utatuandaa kwa ajili ya kipindi kingine kizuri cha kuendelea kututia moyo. Ndivyo tunavyoomba sasa katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Basi nakushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika mfululizo wa majuma haya mawili, na nasema sina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote, na kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU, Bwana akubariki. Tukutane tena juma lijalo.